Mtazamaji wa Sajuki Online TV, karibu sana. Leo tupo ndani ya Chuo Kikuu cha Zanzibar. Shughuli inayoendelea humu ndani ni uzinduzi wa dawati la jinsia. Hii yote ni kuona namna wanafunzi wanavyoweza kupata nafasi ya kutoa malalamiko yao juu ya matatizo mbalimbali yanayohusu jinsia. Uzinduzi huu umeanza na matembezi mafupi, kama unavyoweza kuona ni wanafunzi hao wakiwa wamebeba mabango mbalimbali yanayoelezea namna binadamu wote wanavyopaswa kupata haki sawa. Ili kujua mengi zaidi, nikusihi tuendelee kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Wasia Hamis Kombo.
Wewe kwenye coursework zangu zote una maksi 7. Kweli una maksi 7 utaenda kuingia kwenye IOE? Wewe una sabu tu, sawa? Hebu angalia kweli umejibu nini? Angalia mwenyewe umejibu nini? Eh?
Sasa utanisaidiaje?
Sasa kama unataka nikusaidie, mimi uwezo wa kusaidia ninao, sawa? Na uwezo wa kukupa zote. Sawa? Kwa hiyo kama unataka nikusaidie, basi tuonane kule nyumbani kwangu, sawa? Nitakusaidia.
Takriban nchi zote ambazo zinaendelea, tunaita ni emerging countries. The emerging countries kuna tatizo moja kubwa la usawa wa jinsia. Hili ni tatizo ambalo linajulikana, wataalamu wote wanalijua hilo, na ZU baada ya kulijua hilo wameamua kwa dhati kuchukua hatua. Kwanza tunasema serikali inajua hilo. Ukisoma maandiko makubwa yote ya serikali, hata ukisoma ilani za vyama ambavyo vinaongoza hizo serikali, basi suala la ajenda lazima limezungumzwa, kwa sababu ni suala ambalo linajulikana. Na kwa kulijua hilo, Zanzibar University wakasema tunataka tushirikiane na serikali na sisi kulishughulikia suala la ajenda. ZU imejizatiti katika hilo chini ya uongozi wa Dr. Rukaiya katika kulishughulikia hilo, na tumefanya kazi kubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ZU imefanya kazi kubwa tayari mpaka kufikia hatua ya kwamba sasa dawati limelipwa, lakini vile vile kwa kuamini kwamba serikali ni mdau muhimu sana kwetu, na kwa kujua kwamba katika hili serikali ni wizara hii inayoshughulikia na mambo ya jinsia, basi ZU ikasema ikuombe rasmi kuja kutuzindulia.
Kwa heshima mlionipa leo kuja kuzindua dawati la jinsia, mimi nasema kwangu ni heshima nzito na kubwa sana. Kati ya changamoto ambazo tunakutana na wanafunzi wetu ni masuala mazima ya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia, na hii ndio maana serikali kupitia Wizara ya Elimu ya Sayansi na Teknolojia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na naamini kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali ya Zanzibar sambamba na Wizara Pacha ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ambayo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja basi waliamua kuona kwamba suluhisho la masuala haya ni kuja na mpango wa kuanzisha dawati ndani ya vyuo vikuu vya Tanzania. Kwa hili nadhani jambo moja la kupongezwa sana, naomba tuwapongezeni wenzetu ambao wameliandaa. Na kwa kuwa swala la elimu ya juu ni swala la muungano, kwa vyuo vikuu vya Zanzibar navyo vinalazimika kutimiza jukumu hili ambalo kwa mujibu wa mwongozo ambao Mheshimiwa Waziri wetu Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameuzindua, basi tunapaswa kufuata sote. Na vyuo vyote vya Tanzania vimetakiwa, kama ambavyo wenzangu wamesema hapa, kwamba kabla ya kumalizika mwezi huu wa Disemba, basi kila chuo kiwe tayari kimeshaanzisha dawati lake.
Swala la dawati linasaidia sana kwa sababu tukiangalia ndani ya chuo kuna madhila au kadhia ambazo zinatokea ndani ya chuo. Pia vile vile tukiangalia kwa wanafunzi katika ufanisi wa masomo, pia vile vile tukiangalia hii ni changamoto kubwa, lakini dawati linasaidia kwa sababu mwanzo ilikuwa tunaangalia nje ya chuo, lakini sasa hivi imependeza zaidi kuwa ndani ya chuo, kwamba itatusaidia sisi wanafunzi katika kero zetu ambazo zinatufika, ikiwa ndani ya masomo, ikiwa ndani ya nje ya hostel. Ina maana kuna kadhia nyingi ambazo zipo zinatukabili ndani ya nini. Kijana kama kijana anatakiwa aangalie chachu ya maendeleo yake yeye, lakini akiwa hana sehemu ya kuzifikisha zile chachu zake za maendeleo, vipi ataweza kuendelea? Pia vile vile tukiangalia hapa Zanzibar University kuna wana saikolojia, kuna masocial worker ambao wanaweza akatatua hizi changamoto moja kwa moja. Tayari afya ya akili ni tiba na inahusika katika dawati.
Kwanza tumefurahi na tumeridhika na mapokezi ya Mheshimiwa Waziri. Tunamshukuru kwa kujali kwa kuja, na tunaahidi kwamba baada ya kufunguliwa hili dawati tutalifanyia kazi vizuri.
Tutafanya kazi kwa kuhakikisha kwamba lile lengo la dawati linafikiwa. Ikiwa kama sisi ni taasisi ya ZUSWA, tunaangalia changamoto mbalimbali ambazo kwa wanafunzi wanakabiliana nazo, kwa tunahakikisha kwamba tutazifanyia kazi na wanafunzi wataridhika kwa hili.
Kiukweli nimepokea vizuri katika kuzinduliwa hili dawati la jinsia, kutokana na kuwa tunaona kuna mambo mengi yanayotendeka katika jamii zetu, na dawati la jinsia ni chombo ambacho kitakuja kusolve ama kutatua changamoto zinazopatikana katika jamii hizi, yaani hususan chuo chetu hichi cha Zanzibar University. Matarajio yangu ni kuwa wanafunzi pamoja na walimu watafanya kazi zao kama inavyotakikana, yaani walimu watakuja kwa lengo moja tu la kusoma na hawataingia katika vitendo hivi, kwa sababu dawati hili la jinsia lipo katika kurekebisha tabia za pande zote mbili, wahadhiri pamoja na wanafunzi.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu ya Tanzania na Wizara ya Elimu ya Zanzibar wamekuja na mpango mkakati wa kwamba kila chuo kianzishe dawati la jinsia. Dawati hili linaenda kutatua changamoto pamoja na kuonyesha fursa ya kwamba kila mwanafunzi ama kila mtu anapata haki yake ya msingi. Matumaini yangu ni kuwa umejionea mengi na umefahamu mengi namna dawati hili linavyoenda kuanza kazi zake rasmi. Mtangazaji wako ni mimi Wesia Hamisi, nikusihi tu uendelee kufuatilia matangazo yetu kutoka hapa hapa Sajuki Online TV. Pia usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa heri mpaka wakati mwingine.